Hi ladies and gentlemen, guys. Unaona wakati ambao unatokanga Kenya. Unatokanga Kenya ukiwa unajua unaenda kubadilisha maisha yenu ama yako ama ya watoto wako ama ya wazazi wako. Lakini Waarabu ni wale wale. Waarabu, they can do anything. Unaona huyu demu mwenye ako hapa? Imagine guys, eh? Si mnajua kumekuwa na Ramadhan, kuna hii sikukuu inaendelea ya Waislamu. Sasa Waarabu wakapoteza nini? Wakapoteza dhahabu zao. Na hiyo kitu ilinihappenia. Wacheni niwaambie, be very careful. Madam wangu akaenda kuoga, aka misplace pete yake, ilikuwa ya dhahabu, alikuwa amebaiwa na bwanake Dubai. We, nikaambiwa ni mimi nimechukua. Aki si kwa ile nyumba nimeionea. Si nimetesekea kwa ile nyumba. Unajua hata vitu zingine sitakangi kusema. Na mimi sijawahi waonyesha nikiwa huko. Hii kitu ilinihappenia. Aka replace, nikaambiwa ni mimi najua mahali iko na ni mimi. Na juu bwanake alikuwa ananipenda, tukatafuta tu polepole na bwanake. Si unajua hawa mabibi ni visirani, unasikianga lesha na shagala kidha. Ya anaibuga, anaibuga, lesh kadama kidha. Yaani huwa hiyo nyumba kuwaka. We, hadha kadama mafi kwa hii sana maibuga hadha kadama. We, tunatafuta na baba, tunatafuta. Amini usiamini, baba ndio aliipata. Baba ndio aliipata chini ya nini, tulikuwa tunaweka inaitangwa aje washing machine hapo kwao. Akaipata chini ya washing machine. Na nilikuwa nimeitwa mwizi, nikaambiwa majina zote. So huyu dem alikuwa amemaliza contract, in fact hata alikuwa amekatiwa ticket. Amini usiamini, pete na pesa zimepotea kwa hiyo nyumba. Ameambiwa ni yeye amezichukua na ameshtukia tu akiletewa mapolisi. Ameshtukia akiletewa mapolisi, ameshikwa, amepelekwa mbio mbio. Yaani amepelekwa kama DJ Afro mpaka akapelekwa police station. Na I'm very sure sio yeye ameiba. Acheni niwaambie. Wenye wanaekanga pesa kwa nyumba za Waarabu, just be very careful. Mwarabu ni mtu mwenye anaweza badilika anytime. And let me tell you something, never ever in your life trust anybody. Not even your child, not even your mom, not even your brother, not even your whatever. But trust Almighty God who is at heaven, who created heaven and earth. Usiwahi jaribu kuweka imani yako kwa mtu. Ati useme, mimi niliwapea sababu ya kwa nini nilikuwa nasema Waarabu ni wazuri. Juu video zangu zilikuwa zinaenda viral na mnajua sio vizuri kuchukua video za Waarabu, unachukua manyumba zao, unachukua nini. Na mnajua mimi nilikuwa nachukua mpaka masupermarket, nilikuwa nachukua mpaka Shemeshi mochari, nachukua mpaka Wakenya wenye wako huko, wenye nikienda kwa hospitali nikipata Mkenya na mchukua video na post ndio asaidike. Na sikuwa nataka kuongelelea kitu mbaya kuhusu Waarabu nikiwa Saudi. So guys, huyu dem imesemekana atafungwa milele na milele kwa sababu ameiba pesa na pete na bangles. Lakini mimi nikashindwa. Wanasema ameiba, si wamusearch kila mahali watafute kwa nguo zao. And again guys, Waarabu ni wabaya sana. Mwarabu akisha kukuchukia, nimewambia huyu demu alikuwa na mpaka ticket. Na nikawambia msikuwe mnaambia Waarabu amrudi kwa nyumba zao nyinyi. Waambieni tu mnarudi. Huyu dem alikuwa na mpaka ticket ilikuwa ready. Dakika ya mwisho ndio amekuja akaambiwa vitu zenye umeiba ziko wapi. Ajui ni nini, hata ajui ziko wapi. Mwarabu ni mtu akisha kukuchukia anaweza kukuwekea vitu kwa mfuko. Na ndio maana nawaambianga vitu zako upack mapema mapema, kaanga tu ukipack. Alafu unafunga mfuko wako, unahakikisha unafunga na kifuli. If at all, if you know you are not in good terms with your boss, Because huyo boss wako anaweza kukuwekelea kitu ya uongo. Trust you me. Atachukua hata pete yake aeke kwa mfuko. Siku yenye utakuwa unaenda nyumbani alete kisirani, ambie bwanake vitu zangu zimepotea, oh bla bla bla, kumbe alichukua akaeka kwa mfuko yako, ndio usemekane ni wewe ulikuwa umeiba. Na upate ni ile kitu ya gold, gold, pure gold, ama silver, ama whatever, ama dhahabu, ile dhahabu original. My friend, utajitoa hapo. Ama wache uende mpaka akupeleke mpaka kwa airport. Uende hapo usachiwe, na unajua hizo vitu hazipitangi huko airport, ipatikane hapo. Akuseti. In fact, unaitiangwa mapolisi hapo immediately. Ninyi unajua hamjui Waarabu. We, my friend, tuombe sana. Ukiwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu omba sana. Mimi najua vizuri sana hakuna Mkenya mwenye anaweza iba magold ama ibe nini ama ni kudanganyishiwa, huwa wanadanganyishiwa. Kwa hivyo guys, Upack vitu zako na ufunge mfuko wako, uweke nini, uweke password kwa mfuko yako. Upate Mwarabu ajui password yako ni gani. Na wenye wanaokotanga pesa ati umeenda umepata 10 riyals, umepata 50 riyals, umepata 100 riyals ati chini ya kiti, chini ya meza, chini ya kitanda, my friend, be very careful. Saa zingine zitakuwa mtego. Utawekewa tu 10 bob wapate umeichukua. Uwekewe 50 bob wapate umeichukua. Next time watakuwekea 500 uichukue. That is when utasemekana wewe ni mwizi, na upate kwa nyumba yao kuna zile hidden camera. Wewe utakataa ukatae ukule mchanga, lakini wakwambie come yela tali na habibi tali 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 shufi ishadha minadha other agenti lishen tikudhi other fulus kulo when other fulus lish anajibi enti ratib sa taib lish enti yakudha na fulus bila eh? Utajibu aje? Utajibu aje? What I can say ni tosheka na kile ambacho kidogo unapata. Tosheka na hicho kidogo ambacho unafanyia kazi. Hizi zingine hata kama ni 1 riyals, leave it alone. It doesn't belong to you. Learn to eat your sweat. Huyu Mkenya wetu tutamsaidia aje? Alafu kuna story ingine guys, nataka kuipublish hapa. The story is very devastating. Like guys, hii story ni ya Mkenya wetu, alipiga nyumba ya Mwarabu picha, alafu akashtakiwa. Sijui alikuwa ananiambia sijui ameshtakiwa nini. Aya, sasa ile confusion iko, amekaa kwa ofisi for 2 years. Boss wake anasema anafaa kwenda police station. Ofisi inakataa wakienda police station. A lot of confusion. Hiyo story hata sitaki kuiongelelea sahi. I just want to take some time because nimepatana na sister yake. All what I'm waiting ni documents. Nione kama naweza ongea na agent wake, at least anisikize, tuone vile tunaweza msaidia. Hata kama ni kulipa pesa ngapi, tulipe, at least yeye atoke. Kama mamake atauza shamba, bora auze shamba, alipe msichana wake atoke Saudi. Juu hata pia kuchukua nyumba ya wenyewe picha, sijui aliniambia ni nyumba alichukua ama ni gari. Sijui, I think ni gari. I think aliniambia sijui aliambiwa aoshe gari, sijui na akakataa. Sasa alikuwa anachukua video atumie agent wake amwambie yeye anaambiwa aoshe gari. Kumbe CCTV ikamcapture. Kumcapture sasa ndio nini wakaleta shida, wakamshtaki vitu kama hizo, but nitawaelezea tu kila kitu. So guys, manzi, hawa Waarabu wanaweza badilika anytime. Tafadhali ninarudia, kama umemaliza contract, ambia Mwarabu wako utarudi kwa hiyo nyumba. Afadhali ukose kupewa exit, lakini uende country ingine. Wakikosa kukupea exit ya Saudi ni kumaanisha utarudi tena Saudi, but unaweza enda Iraq, unaweza enda Oman, unaweza enda Bahrain, unaweza enda Qatar, unaweza enda Kuwait, unaweza enda Jordan.
Lakini huwezi rudi Saudi. That is what it means when you are not given a final exit visa. So guys, mnaona aje huyu demu atasaidika aje? Bear in mind that alikuwa already amemaliza contract. Sasa mambo yake na agent ilikuwa imeisha. Na ndio maana nawaambianga mkuwe careful. Musi hata siku moja usiongeze kwa Mwarabu. Siku ikifika mwambie unataka ticket uende Kenya, unarudi kwake. Kuweni wajanja. Hebu niambieni hapa kwa comment section mnaona aje? Juu already ameshikwa na ni makosa amedanganyishiwa.